Ametutendea, ametuwezesha na hata mpaka sasa ameturudisha tena nyumbani mwake kwa ajili ya kujifunza. Kama ambavyo tuliachana wiki iliyopita ya kwamba leo tutakuja kuingia kiundani zaidi kwenye kitabu cha Danieli katika kuweza kuiangalia yale ambayo tuliona sio vyema tukayapita juu juu, na badala yake tuzame ndani zaidi na kuweza kujifunza kiufasaha zaidi. Sasa somo letu leo ni lile lile la uchambuzi wa Biblia, lakini tutajikita zaidi katika unabii katika kitabu cha Danieli. Tutajikita kwenye hiki kipengele cha unabii katika kitabu cha Danieli. Na unaposoma kitabu cha Danieli kuna mambo mengi sana ambayo Mungu aliyazungumza kupitia mtumishi wake Danieli na akayasema katika namna ya unabii. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa kitabu cha Danieli kwenye unabii ambao ameuzungumza mara kadhaa hapo katika sura ambazo tutakazozipitia hapo, na kuna mahali pia unaunganika na unabii kwenye kitabu cha Ufunuo. Kwa hiyo ili kusudi tukifaidi vizuri kitabu cha Danieli hiki, inatakiwa pia tuchungulie kule kwenye Ufunuo, kwa sababu kuna vitu ambavyo tukiviunganisha kitabu cha Danieli na kitabu cha Ufunuo tunapata kitu kimoja ambacho kitatupatia sura ambayo iliyokamilika. Haleluya! Wangapi washawahi kusoma kitabu cha Ufunuo? Wangapi washasoma wakakielewa vizuri kabisa? Sawa. Sasa kati ya vitu ambavyo ni vya msingi sana vya kujifunza na kuvielewa ni katika masuala haya ya Ufunuo, na ni masomo au ni vipengele ambavyo wengi sana hawavifundishi, yamkini wa kufundisha pengine hawajakuwepo, kwa sababu na hasa mtu kuweza kumfundisha na kuelewa masuala ya kinabii haya, inatakiwa kwanza mtu awe na ukomavu fulani hivi katika masuala ya kiroho. Na ndio maana mtu ambaye ameokoka leo ukampatia kitabu asome Ufunuo, utakuwa umemchanganya kabisa, yani umemvuruga vibaya. Sasa anatakiwa aanzie kule kwenye Injili zile, atembee nazo, atembee nazo, atembee nazo, alafu baadaye ukimuingiza kwenye mambo ya unabii huko, anasema kwa anakuwa anaunganisha doti ya huko kwenye Injili na huku anazidi kuelewa vizuri. Sasa nafikiri sasa tumeweza kufikia kipimo cha ukomavu wa kutosha kujifunza masuala ya Ufunuo, kujifunza masuala ya unabii kama haya, si ndio? Safi. Sasa tunaanza namna hii. Kwenye somo la hermeneutics tulijifunza vitu kadhaa, lakini tutaanzia kidogo kwenye hermeneutics kwa udogo sana, ili kusudi tuingie huku vizuri, sawa? Tuko pamoja? Haya, shika kalamu, daftari, kama una penseli na ufutio na rula. Kama hauna usiogope, usije kuona mbona vingi sana ile somo tuna mahesabu nini? Hapana, hakuna hesabu, lakini imo kidogo inayoeleweka. Sasa tukizungumza kwa habari ya Biblia, nafikiri Biblia yote tunaifahamu, si ndio? Kuna ambao hajui Biblia humu ndani? Biblia tunaijua vizuri, ni kitabu hiki hapa ambacho tumekuwa tukitumia mara kadhaa kama reference ya mlengo wa imani ambao tunasimamia. Sasa Biblia kwa jinsi ambavyo imeandikwa ina matabaka yake huko ndani, na hayo matabaka yake tunaweza tukayachambua na kuyagawanya kwa namna tofauti tofauti, lakini katika mgawanyo ulio mrahisi sana ambao tutakaoenda nao hapa, Biblia tunaigawanya katika makundi makuu haya, makundi makuu mawili. Na haya makundi makuu mawili ni katika namna ya lugha ambayo imetumika kuandika hii Biblia. Tuko pamoja? Kundi la kwanza la namna ambavyo imetumika kuandikwa hii Biblia katika lugha, hapa nazungumzia katika lugha, ni lugha ya kawaida. Lugha ya namna gani jamani? Lugha ya kawaida.
Lugha zilizotumika katika uandishi wa Biblia tunazigawanya katika makundi mawili. Kundi la kwanza ni lugha ya kawaida. Lugha ya kawaida. Hilo ni kundi la kwanza katika lugha ambazo zimetumika kuandika Biblia. Hilo ni kundi la kwanza. Lakini kundi la pili ni lugha ya mafumbo. Lugha ya mafumbo. Hiyo ni namna ya pili au aina ya pili ya lugha ambazo zimetumika katika kuandika Biblia. Na tunaposema lugha ya kawaida tunamaanisha ni lugha ambayo inaeleweka, hahitaji mbembo nyingi, hahitaji kuomba sana, hahitaji kufunuliwa namna gani. Yaani ni lugha ambayo imenyooka vizuri, inajieleza bayana. Hiyo ni lugha ya kawaida. Lakini lugha ya namna ya pili ni lugha ya mafumbo. Na hii lugha ya mafumbo ni lugha ambayo imeandikwa katika namna ya kificho, na ili kusudi uweze kuelewa kilichoandikwa hapo, inahitajika kupata mtu mwenye ufahamu wa kuweza kufumbua hilo fumbo ambalo limeandikwa hapo. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja mpaka hapo? Haya, sasa katika hizo lugha ya kawaida na lugha ya mafumbo ni lugha ambazo zimekuwa zikitumika au zimetumika kwenye Biblia humu ndani. Sasa kuna makosa mengi ambayo yamekuwa yakifanyika na mara nyingi yamefanyika pasipo kukusudiwa kwa hao waliofanya hayo makosa au wanaofanya hayo makosa. Tunaelewana vizuri? Kuna makosa ambayo yamekuwa yakifanyika katika matumizi ya Biblia, na mara nyingi haya makosa yamefanywa na watu waliofanya bila kukusudia. Lakini kufanya kosa bila kukusudia haina maana kwamba sio kosa, si ndio? Haya, wacha tuangalie makosa kidogo hapa. Makosa ambayo yanatokana na utafasiri wa lugha ya Biblia. Makosa yapo kadhaa, yapo mengi, lakini hapa tutaangalia makosa matatu. Kosa la kwanza ambalo limekuwa likifanyika ni lugha ya kawaida kutumika kama lugha ya fumbo. Umeelewa vizuri? Lugha ya kawaida kutumika kama lugha ya fumbo. Nimeeleweka hapo? Kuna ambaye hajanielewa? Baba Diki, umenielewa? Aha. Kwamba tunazungumza makosa ambayo yamekuwa yakitumika au yakifanyika katika matumizi ya Biblia. Kosa la kwanza ni kutumia lugha ya kawaida kwenye Biblia na kuifanya au kuitafasiri kama lugha ya fumbo. Umenielewa? Umenielewa? Kwa mfano, ukichukulia habari ya Lazaro, sawa? Habari ya Lazaro, kuna kina Lazaro wawili mle, si ndio? Lazaro namzungumzia hapa ni yule kaka yao na Mariamu na nani? Na Martha. Alivyofariki akazikwa, si ndio? Na baada ya kuzikwa siku ya ngapi Yesu akaenda pale msibani? Siku ya tatu, si ndio? Haya, na akasema, akafanyika iliyofanyika pale, si ndio? Na akaamuru yule Lazaro atoke, si ndio? Na akaelekeza Afunguliwe nini? Sanda. Sasa hapo kuna sanda, si ndio? Kuna marehemu au maiti. Vyote vinahusika hapo. Kuna Mariamu na dada yake, sawa. Kuna kaburi lililotumika kumuhifadhi. Sasa unakuta lugha iliyotumika hapa ni lugha ya kawaida kabisa, kwamba ni mtu amekufa, amezikwa, na katika namna ya kuhifadhi mwili unafunikwa nini? Sanda. Na kilichotokea pale ni yule mtu aliyekuwa amekufa sasa anafufuka, na anafufuka na zile sanda zake. Kwa hiyo anatakiwa afunguliwe ili kusudi arejee katika uhuru, aendelee na maisha yake. Sasa makosa yanatumika kama hapo ni kuanza kutafasiri kila kitu kimoja hapa na kukipatia maana. Kwa mfano, sanda mtu anakipatia maana. Sanda inamaanisha nini? Maiti inamaanisha nini? Kaburi inamaanisha nini? Umeelewa vizuri? Umeelewa vizuri? Au nimewapoteza kabisa? Saudi.
Na
Hapo tuko pamoja, wote tumeshapotezana hapa.
hapo naona sijajua kwa tafasiri na mimi hapo tukiuliza swali hapo, maana ya sanda kwenye maiti inamaanisha nini, na maiti na ina tafsiri yake kwamba maiti inakuwa ni ya wakati gani, kaburi inakuwa ni kitu cha namna gani, na nini hii hapo
Hii ni Martha na Mariamu na Martha.
sasa na hao wakina Martha na nani hao na wenyewe walikuwepo kwa sababu ipi? Lazima waelezee kwamba Martha na Mariamu walikuwa wako kivipi na huyo maiti.
Sawa.
Lazima kila kitu kina.
Sasa hayo ndio makosa ambayo wahubiri wengi wamekuwa wakiyafanya, na yamkini akina sisi wenyewe humu tumekuwa tukiyafanya, yamkini na huyu anayesema na yeye alishawahi kuyafanya. Tunaelewana? Hapa kilichokuwa kinazungumziwa ni kitu hiki kitu kimoja. Kilikuwa kinachotafutwa hapa ni kile ambacho Yesu alikisema wakati amepelekewa habari ya kwamba rafiki yako anaumwa. Alisema nini? Jambo hili sio kwa ajili ya mauti, isipokuwa ni kwa ajili ya utukufu wa. Hilo ndio ilikuwa swala la msingi la kufundishia hapo. Umenielewa? Lakini habari ya maiti, habari ya kaburi, habari ya sanda haina fundisho lolote hapo. Sanda inabaki sanda, kaburi inabaki kaburi, maiti inabaki kuwa maiti. Hakuna fundisho lolote huku. Fundisho ni moja tu la kwamba hapa ni Mungu mwenyewe aitaka ajitukuze. Basi. Tuko pamoja? Hapo tumeelewana? Haya. Sasa hilo ni moja ya kosa ambalo limekuwa likifanyika mara nyingi. Hilo ni kosa la kwanza katika matumizi ya lugha za kwenye Biblia. Haya, twende kosa la pili. Kosa la pili ni kutumia lugha ya fumbo kama lugha ya kawaida. Inakuwa tumeipindua hivi. Kosa la kwanza lilikuwa ni kutumia lugha ya kawaida kuitengeneza kuwa lugha ya fumbo. Ndio kama hiyo ambayo nimeweza kuizungumzia ya Martha, ya kifo cha Lazaro. Mtu anaanza kutafuta vitu mle ndani kuvifundishia, kumbe ilikuwa ni scenario tu ya kawaida kabisa, na kuna haja ya kuanza kutafuta mafumbo kwenye sanda na kwenye vitu vingine huko ndani. Lakini kosa la pili ambalo limekuwa likitumika ni kutumia lugha ya fumbo kama lugha ya kawaida. Tunaelewana vizuri? Kutumia lugha ya fumbo kama lugha ya kawaida. Mfano, tumesoma kitabu cha Daniel sura ya pili, si ndio?
Tumekuta kuna habari ya nini? Ya sanamu. Tunaona vizuri? Lakini ile sanamu ilikuwa na kichwa, ina mikono, ina tumbo na nini na miguu mpaka huko chini. Tutaenda tukaiangalia vizuri. Sasa pale ukichukua tu kitu kidogo, kwa mfano kichwa. Nini? Kichwa. Kichwa. Katika lugha iliyotumika hapa ni lugha ya fumbo. Kwa hiyo katika namna ya kuitumia kwenye application tunatakiwa tuitumie katika namna ya kuitafasiri kama fumbo. Tusitumie kama ilivyo nzima nzima. Haya, kwa mfano wewe ambaye unatuhubiria, kwa mfano sema mhubiri wa Ijumaa kwenye mkesha, sawa? Mhubiri wa Ijumaa kwenye mkesha unakuja na hii habari nzuri ya sanamu aliyoiota Nebukadneza, halafu unatuambia kile kichwa kile kilimaanisha ni Kristo. Kristo ndiye kichwa cha nini? Cha kanisa. Ni kweli kuna mahali Kristo anaelekezwa kama kichwa cha kanisa, si ndio? Lakini sio mahali hapo. Mahali hapo hicho kichwa kinamaanisha kitu kingine ambacho kipo katika namna ya fumbo, na maana yake halisi hapo ni ufalme wa wapi? Ufalme wa Babeli. Kwa hiyo ukituambia kichwa cha kwenye ile sanamu ni Kristo, unakuwa umetupotosha. Unakuwa umefanya nini? Umetupotosha. Na badala yake unatakiwa utumie lugha ya fumbo kama lugha ya fumbo ili kufikisha maana iliyokusudiwa, na usitumie lugha ya fumbo kuipeleka kwenye lugha ya kawaida na ukatupeleka nyoja, yaani ukatupeleka ndivyo sivyo. Tunaelewana mpaka hapo? Sawa, hapo umeshapona, si ndio? Ehe. Safi. Hapo tuko pamoja jamani, si ndio? Haya. Sasa hilo ni kosa la pili. Hilo ni kosa la pili. Twende kosa la tatu ambayo itakuwa ni la mwisho kwenye makosa. Kosa la tatu ni kutafasiri lugha ya fumbo tofauti na uhalisia. Kutafasiri lugha ya fumbo tofauti na uhalisia. Sasa kwa mfano, kuna mahali tutafika hapo, kuna wale wanyama. Wanyama wangapi? Wanyama wangapi? Wanne, si ndio? Au tuchukulie ile sura ya 8. Kuna habari ya mnyama gani na mnyama gani? Danieli sura ya 8 pale. Kondoo na kondoo dume na beberu. Maiko uko vizuri. Safi sana. Kuna habari ya kondoo dume na beberu. Sasa ukituambia yule kondoo dume ni Kristo, utakuwa umetupotosha. Sawa? Japo kuna mahali pia katika lugha ya fumbo kondoo amesimama kama Kristo. Tunaelewana vizuri? Kuna mahali ambapo kondoo anatumika kama Kristo, lakini mahali hapo alipotumika kondoo hajasimama kama Kristo. Kwa hiyo ukifanya hivyo unakuwa pia umetupotosha. Hayo ni makosa matatu ambayo yamekuwa yakifanyika mara kwa mara katika namna ya matumizi ya lugha ambazo zimetumika kwenye Biblia. Oh. Jamani, somo zuri eh? Alafu jepesi eh?
Aise. Jamani, tumesoma hermeneutics kabisa hapa vizuri. Sawa. Sasa wacha tumalizie kitu kidogo katika kuweka msingi. Wacha tumalizie kitu kidogo katika kuweka msingi ili kusudi tunapokuja kuingia kwenye kitabu cha kwenye masuala ya kutafasiri maufunuo haya tuwe tumeshapata angalau vitu fulani fulani. Na ndio maana hata ukienda kuoa au kuolewa mahali ambako lugha ya kwako ni tofauti na ile jamii, inatakiwa ujifunze angalau salamu, si ndio? Ili kusudi ujue angalau hata kusalimia watu kwenye ile jamii. Sasa na sisi hapa tunatafuta angalau tuweze kujua hata salamu kwa habari ya haya maufunuo na maunabii haya, si ndio? Haya, tuangalie kidogo tu kwenye lugha za mafumbo. Kwenye lugha za nini? Kwenye lugha za mafumbo. Kwenye lugha za mafumbo. Leo hapa hakuna cha kukemeana. Leo tuko katika mlengo tofauti kidogo. Kwa kama ulikuwa umeshazoea toka, leo hapa hamna kutoka. Hapa tunakula vitu vya tofauti kidogo ili kusudi vitusogeze mahali. Katika lugha za mafumbo kuna namna mbili au aina mbili za lugha za mafumbo. Lugha ya kwanza ni lugha ya picha. Lugha ya nini? Lugha ya picha. Lugha ya picha. Wewe andike tu, hata kama usipoelewa, ipo siku utakuja kuelewa. Lugha ya nini? Lugha ya picha. Haya. Lugha ya picha. Katika lugha ya picha hizo, lugha mojawapo ya picha ni lugha ya mifano. Lugha ya mifano. Lugha ya mifano, lugha ya mifano, lugha ya mifano. Lugha ya mifano. Sasa na lugha mfano na kurudisha pale pale pale, lakini kama naona hautanielewa vizuri, wacha nikupeleke kwa habari nyingine ya Msamaria mwema, si ndio? Unakumbuka habari ya Yesu ambayo alizungumza kwa habari ya Msamaria, na habari hiyo ya Msamaria ilizaliwa baada ya mtu mmoja kuuliza kwa habari ya jirani yako ni nani, na ndipo Yesu akamtolea mfano. Kulikuwa na mtu mmoja akisafiri hivi na hivi, akakutana na wanyang'anyi, wakampora vitu vyake, wakampiga, wakamuumiza. Akapita Mlawi, akapita pembeni, hakushughulika naye. Akapita kuhani, akashughulika naye. Akapita nani, hakushughulika naye. Akapita Msamaria, akamchukua, akampeleka kwa nyumba ya wageni, akamhifadhi na akamtibia, na akaacha maelekezo ya kwamba nitakaporudi bili yote iwe kwangu. Alafu mwisho wa maelezo hapo anamuuliza yule bwana, jirani ni nani kati ya watu wote hao? Nakumbuka? Sasa hapo kuna vitu vingi ambavyo vimezungumziwa. Yule mtu alikuwa na punda, si ndio? Kuna punda waliopita hapo, kulikuwa na Mlawi, si ndio? Kulikuwa na nani mwingine? Kulikuwa mwana JCC pale? Nani mwingine? Mwana JCC hakuwepo. Kulikuwa na kuhani, sawa?
Na vitu vingine, alikuwa na mali zake. Sasa katika yote haya alitaka kumtengenezea picha yule mtu aliyeuliza swali ili kusudi amuelewe vizuri. Na ndio maana baada ya kumaliza haya maelezo akamrudishia swali yeye mwenyewe ili kusudi ajibu jibu ambalo amelipata kutokana na picha hii aliyomtengenezea. Na kilichokuwa kinakusudiwa hapo ni kumtambua jirani. Kumtambua jirani, na ndio ilikuwa inakusudiwa hapa. Kwa hiyo Yesu aitumia picha kumtengenezea picha huyu mtu ili kusudi alikuwa na lengo kupata nani? Jirani. Haya, hiyo simeeleweka vizuri? Sawa. Kitu kingine ambacho kinatumika katika lugha ya mafumbo ni hapa nifute. Katika lugha ya mafumbo kingine kinachotumika hapa ni fumbo. Lugha ya mafumbo, kitu cha pili baada ya picha kinachotumika ni nini? Fumbo. Fumbo mfumbie, alafu nani atalifanya nini? Haya, sasa mfano mzuri unaokaa kwenye fumbo hapa ni ule mfano wa mpanzi. Ni ile fumbo la nani? Fumbo la mpanzi. Fumbo la mpanzi, kulikuwa na vitu vingi pale, na kila kitu kilichotumika kwenye fumbo lile lilikuwa na maana. Tumeelewana vizuri? Kwa habari ya mpanzi kulikuwa na mbegu, si ndio? Kulikuwa na mbegu. Yaani unatakiwa kutoka hapo ukafundishe. Yaani ukafundishe, ukafundishe, ukafundishe kabisa huko. Pewe semina hata ya mwezi mzima huko Baba Diki ukafundishe huko. Hey. Haya. Kwa habari ya mpanzi kulikuwa na mbegu. Kwa habari ya mpanzi kulikuwa na mpanzi kwanza yeye mwenyewe ambaye alikuwa na mbegu. Na hizo mbegu zidondokea sehemu tofauti tofauti. Kuna ambazo zidondokea wapi? Njia panda. Sio njia panda ya Mpiji. Sijui ukasema kwamba kumbe pale zidondokea pale. Haya. Lakini pia kulikuwa na kwenye miiba, si ndio? Kulikuwa na kwenye mwamba. Kulikuwa na kwenye udongo mzuri. Lakini kila kitu kilichowekwa kwenye fumbo hapa kilikuwa na maana yake. Tunakubaliana eh? Haya, mpanzi ni nani?
Yes. Yes.
Haya. Mbegu, njia panda. Haya, kwenye miiba. Haya. Kwenye mwamba. Wa udongo mzuri.
Watu wale wanaojiita hao ni aina za watu. Njia panda mama ni aina,
Sawa. Najua mnajua. Sawa, ila tumesahau kidogo. Sawa?
Kila sijui.
hao ilikuwa ni aina za mioyo ya watu.
Njia panda,
Aise. Sawa. Sasa kwa sio sehemu ya somo langu, nataka tu nikupitishe, lakini utoke na kwamba vyote hivi tena Yesu yeye mwenyewe alitolea maana hapo hapo, amemtolea maana, amevieleza. Kwa hiyo sasa ukabisoma utapata maana yake.
njia panda manake miiba.
Sasa na mimi nikupatie homework ukaitafute, kwa sababu zote zimeandikwa pale pale. Lakini ninachotaka nikufundisha hapa mimi ni kwamba hivi vyote Yesu alivitoa katika namna ya nini? Ya fumbo. Lakini kwa kuwa ni fumbo, kila kilichoandikwa kilikuwa na maana yake. Ni tofauti na kule kwenye sanda na kaburi. Sasa umenielewa? Kule kwenye sanda na kaburi, sanda na kaburi ilibaki kama sanda hivyo hivyo, kaburi kama kaburi hivyo hivyo, maiti kama maiti hivyo hivyo, kwa sababu lugha iliyotumika pale ni ya moja kwa moja, sio ya fumbo, isipokuwa maana yake ilikuwa ni nyingine ambayo tumeshaiona. Lakini kwenye fumbo kila kitu kinachoainishwa hapo kina maana yake. Kama hapa kile chenyewe hapa kina maana yake. Ndio utofautishe kati ya fumbo na lugha ya kawaida. Sasa kutokea hapo sasa tunaweza kuingia kwenye somo letu rasmi. Hewala. Sasa nilikuwa nasinzia sinzia hapo, jinyooshe kabisa, kwa sababu sasa mambo ndio yanaanza hapa. Mambo ndio yanaanza, mambo ndio yamewiva. Na ukiona jirani yako, mama, hauna maji ya baridi kwenye friji kule? Yapo? Tukiona mtu anasinzia sinzia, tutamwagiza tu mtu mara moja anachomoka hapo. Anakusogezea. Kwa hiyo ukisikia kabaridi kana kushukia, usifikiri maji ya baraka. Yaani maji ya kutoa usingizini. Haya. Sasa kuna vitabu vingi ambavyo vimebeba lugha ya mafumbo ambayo ndio inatuingiza kwenye somo letu ambalo tutajikita leo. Na katika vitabu hivyo mojawapo ni kitabu cha Ezekieli. Kuna mafumbo mengi sana hapo. Kuna habari ya mifupa na vitu vingine vingi, maana mengi ambayo Ezekieli aliyaona. Lakini kuna kitabu cha Danieli ambacho ndio tunatembea nacho, ambapo tutapita muda ukituruhusu, tutapita mpaka hizo sura zote zote hizo ambazo tunataka tuzipite. Lakini kitabu kingine ni chenyewe kabisa sasa hivi, kitabu chepesi kueleweka, kwa sababu ndimo tunamotembea humo humo. Tunaelewa vizuri. Kwa hiyo kama umenielewa kwenye kipengele cha lugha ya mafumbo, tunapoingia hapa sasa tunatembea kwenye lugha moja. Haya, sasa tunaingia kwenye kitabu cha Danieli na tunajikita katika masuala ya unabii ambayo mtumishi wa Mungu Danieli ameandika kwenye kitabu ambacho tulikisoma kwa sehemu wiki iliyopita, na kwa leo tutapita pita humo kidogo. Sawa. Sasa wakati tukiingia kwenye Danieli, mtu mmoja tufunulie hapo Yeremia, kitabu cha Yeremia ile 25:11. Yeremia 25:11, tupate mahali pa kuanzia. Yeremia 25 mstari wa 11, mtu mmoja atusomee hapo.
Tasoma. Biblia inasema kwenye Yeremia 25:11, na nchi hii yote pia itakuwa ukiwa na kitu cha kushangaza, nayo mataifa haya watamtumikia mfalme wa Babeli miaka 70.
Sasa hizo ni habari ambazo mtumishi wa Mungu Yeremia anaonyeshwa juu ya mambo ambayo yanayokuja huko mbele. Na haya mambo yanayokuja huko mbele yanakuja kutimia wakati wa kitabu cha Danieli, kwa sababu Danieli ameandika kitabu hiki cha Danieli na haya maono yote ambayo tunaenda kuyaona akiwa nje ya taifa la Israeli au kwenye ardhi ya nyumbani. Na alikuwa wapi? Alikuwa Babeli. Babeli amefikaje?
Sasa Babeli amefikaje baada ya kutimia kwa neno hili la Mungu kupitia kinywa cha Yeremia 25:11? Na ndipo hapo anajikuta Danieli kwenye nchi nyingine ya Babeli. Na kwa kuwa tumeshapita huko, tumeshapasoma soma, kwa hiyo sina haja ya kutumia nguvu nyingi sana kuingia huko, na imani panaeleweka, japo tulipita pita kwa juu juu, lakini kama kweli ulisoma vizuri utakuwa unaelewa kinaga ubaga. Sasa basi, sasa sijui nikurudishe huko, sijui nikuache tu. Naona kama watu wameshaanza kuchoka kama darasa hatujaanza. Mama Debora. Sasa tukirudi nyuma kidogo, tunazungumza kwenye taifa la Israeli. Kwenye taifa gani? Taifa la Israeli, ambalo nataka nikutengenezee picha ili kusudi huko tunakoenda tusipotezane. Israeli ambayo ilifika mahali ikagawanyika kwenye pande ngapi? Mbili. Upande mmoja wakawa na makabila mawili ambao waliitwa au kufahamika kwa jamii ya Yuda, na jamii nyingine walibaki na kabila 10 ambao wakaendelea kufahamika kwa jina la Israeli. Israeli, ambapo upande mmoja alikamata mtoto wa Sulemani aliyeitwa nani? Na upande mwingine alikamata mtu mwingine aliyeitwa nani? Oh, wow. Oh, wow. Sasa kutokana na maisha waliokuwa wakiishi, na Mungu alitoa maonyo mara kadhaa ya kwamba wakiendelea hivyo Bwana atatoa mapigo, na mapigo yakuja kutimia kama ambavyo tumesoma kwenye kitabu cha Yeremia hapo. Na wakaanziwa hawa jamaa hao, na hawa jamaa wakaja wakabebwa na dola ya wakati huo iliyokuwa inatamba na kutawala dunia. Ni dola wapi? Dola ya Ashuru. Tunaelewana vizuri? Ambapo kabla ya dola ya Ashuru, dola iliyokuwa inatawala na kutamba dunia nzima ilikuwa ni Misri. Misri ambako ndiko wakati ule wa Yusufu alienda kutafuta msosi. Japo yeye alienda kikazi baada ya kuuzwa, lakini familia yake yenyewe ikafuata baadaye, na taifa zima likaenda kukuziwa huko, na baadaye ilienda kama familia na ikatoka kama taifa, na ndipo hapo kitabu cha Kutoka kinaanza kuelekea Kanaani. Sasa wakati huu dola ya Misri imeshapikuliwa na dola ya Ashuru. Ashuru wakati huo ndio ilikuwa superpower ikitawala dunia, na ikaja ikawachukua hawa Israeli na kabila zao 10 ikawapeleka. Na baada ya hapo mnamo mwaka 605 kabla ya Kristo, na wengine wanasema 606 kabla ya Kristo, lakini baada ya miaka isikuumize kichwa sana. Wewe hasa focus kwenye lile ambalo linalohusika hapo. Maana yake tafiti ni nyingi na ukizifuatilia miaka inafika mahali zina confuse tu. Hebu stiki kwenye kile ambacho kinazungumziwa. Na baadaye mwaka 605 kabla ya Kristo hawa jamaa na wenyewe wakaja wakabebwa. Lakini walibebwa kwa awamu ngapi? Kwa awamu tatu. Awamu ya kwanza wakabebwa pamoja na wale makamanda watatu. Tunaelewana vizuri? Awamu ya pili wakaja wakachukuliwa pamoja na Ezekieli akiwemo. Awamu ya tatu wakaja wakachukuliwa tena. Lakini katika awamu zote hizo kuna awamu ambayo ilikuwa ni ya pili, I think, kama sio ya tatu, ambayo ilikuwa ni ya mwaka 586, ilikuwa na matukio makubwa mazito. Na hapo ndipo mambo ambayo yanaingia kwenye masuala ya unabii huu yanaanza kutokea hapo.
Kuna watu nimeshawavuruga hapa ni. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama ulikuwa mfuatiliaji mzuri toka tulikotoka, nafikiri tunaenda pamoja, si ndio? Hata kama haukuwepo, lakini kwa maelezo hayo umeshapata picha fulani ambayo inakupatia picha. Mwaka 605, awamu ya ngapi? Awamu ya kwanza kwa ile kabila, zile kabila mbili sasa. Zile kabila ngapi? Kabila mbili. Ndio tunaingia kitabu cha Danieli hivyo yani. Kama kwa sababu tuingie ndio tumeshaingia hivyo. Zile kabila mbili zinaanza kuchukuliwa chini ya utawala wa mbabe mwingine ambaye ni Nebukadreza, akiwa na dola ya Babeli. Muda huo tayari ameshaipiku ile dola ya Ashuru. Sara, tuko pamoja? Haya, kuna Misri, sawa? Kuna Ashuru, kuna Babeli. Sasa zinazofuata tutaanza kuandikia hapo zote, naweza nikakupoteza tena. Wacha nikomeshee hapa. Huyu ndo alianza na kina Yusufu, sawa? Wakaenda ikafika mahali hawa jamaa Ashuru ndo wakaja waka take over. Na wakati wanachukua dunia hawa ndio wakaja wakachukua zile kabila 10, ile Israeli. Baadaye hawa wakaja wakaibuka na wenyewe wakawapiku hawa. Kwa hawa ndio wakawa wababe na watawala wa dunia. Na ndio wakati huu hawa kitawala wanakuja kuwachukua zile kabila mbili zilizobaki ambayo zilifahamika kama jamii ya Yuda, ambapo ndani yake kuna kabila ya Benjamini na kabila ya Yuda yenyewe. Sasa katika kuchukuliwa wale Yuda wanachukuliwa katika makundi matatu. Kundi la kwanza ni mnamo mwaka 605. Wakati huo mbabe mtumishi wa Mungu mwaminifu, kiranja, mtiifu Nebukadreza anatekeleza majukumu ya Bwana. Anakuja kuwatwaa hili kundi la kwanza, wakiwemo akina Danieli na jamaa zake. Hiyo ikiwa ni awamu ya kwanza.
Yule nani? Kuna Nebukadneza, kuna Nebukadneza.
Ndio hiyo homework niliwapatia wiki iliyopita. Nebukadreza na Nebukadneza. Homework hiyo au kasema shaipata? Umeipata? Sasa hebu kaa hivyo hivyo, maana unaweza ukazidi kuwapoteza watu. Kana utatupatia wakati fulani. Haya. Sasa awamu iliyofuata ni mwaka 597, awamu ya pili. Na katika awamu hii akiwemo Ezekieli tuliyemsoma kabla ya Danieli. Tuko pamoja? Haya, tunaenda awamu ya tatu ya mwaka 586. Zote hizi ni kabla ya kuzaliwa Kristo, ndio maana unaona zinaenda zinashuka. Hii ikiwa ni awamu ya tatu. Na katika awamu ya tatu hii kuna mambo makubwa matatu ambayo yanatokea kutokana na huu uvamizi wa awamu ya tatu. Awamu hii hekalu linabomolewa. Linabomolewa na kuchoma moto na kupigwa moto kwa msaada wa Mungu mwenyewe. Lakini jambo la pili kubwa zito linatokea ambalo limebakiza fumbo mpaka leo Ni kupotea kwa sanduku la agano. Lile sanduku la agano tulilisoma kule.
Mwalimu, samahani hapo kuna wengine wanaweza wakawa pia kubomolewa kwa hekalu.
Naam. Sawa.
Wakawa wakijua kwamba kipindi kile cha hekalu linabomolewa, kipindi cha Sulemani sio ndo limeanza kubomolewa. Wajue ilikuwa ni mara ya ngapi?
Ndio.
Hapo pia kuna kitu cha kujifunza kubomolewa kwa hekalu, kwamba hekalu lilibomolewa mara ngapi likajengwa, na ile ya mwisho ilikuja kubomolewa nyakati za Yesu. Ni mara ya ngapi? Kwa sababu hapo kuna ambao unaweza kuelewa kama
Okay. Hapa ilikuwa ndio inabomolewa kwa mara ya kwanza, kwa sababu kuna mahekalu matatu ambayo yanatambulika kama mahekalu kwenye Biblia. Hekalu la kwanza lilikuwa ni lile ambalo waliotembea nalo wakiwa safarini, walijenga katika mfumo na namna ya kubebeka. Hekalu la pili lilijengwa kwa mkono wa Sulemani baada ya kufika nchi ya ahadi na mambo yameenda, Daudi ameingia kwenye utawala na baadaye mwanaye anaingia Danieli. Daudi alisaidia sana kuandaa rasilimali za ujenzi wa ile hekalu, na Sulemani kuja kuingia anajenga lile hekalu kwa msaada pia na wafalme wengine ambao walikuwa nao uhusiano mzuri, wakampatia material na vitu vingine vyote, lakini ulikuwa ni mkono wa Mungu ambao ameutengeneza. Sasa hii hekalu ambalo limejengwa na Sulemani ndio hili linabomolewa hapa katika awamu ya tatu ya kuchukuliwa kwenye hii jamii ya Yuda. Tunaelewa vizuri? Lakini baada ya hapo lilijengwa tena likiwa la mara ngapi? Ya tatu. Na ile na yenyewe ilishagabomolewaga. Umenielewa? Halipogo. Ndio huko tunakuelekea sasa. Tunaelewa mpaka hapo? Haya. Sasa na katika mambo matatu hayo yaliyojitokeza hapo, jambo la kwanza kama nilivyokuambia, kubomolewa na kuchoma moto kwa hekalu, lakini jambo la pili kupotea kwa sanduku la agano. Na sanduku la agano, wakati wanachukua vile vitu vya hekaluni na vitu vingine vyote, hili sanduku hawakulichukua na wala halikubaki. Lilienda wapi? Mungu anajua. Haya. Lakini jambo la tatu ambalo linajitokeza hapo ndipo kuanzishwa kwa kitu kinachoitwa sinagogi. Na ndipo hapo kunaanzishwa kitu kinachoitwa sinagogi kama vijumba vidogo vidogo vya kuabudia, kwa sababu lile hekalu walipokuwa wanakutana kufanya ibada halipo tena. Kwa hiyo wakatengeneza kaya kama kumi kumi kuwa na mahali pa kukutania kwa ajili ya ibada, kwa sababu kwa leo tungesema kama ni kanisa sasa halipo tena. Kama tunakusanyika JCC hapa, JCC haipo. Kwa hiyo mama Agnesi, mama mchungaji pale na Michael hapo wanakutana, wanakuwa ka sinagogi kao. Mama Debora na mtani kwake pale kakwao. Kwa hiyo mfumo wa ibada ukawa umebadilika kwa staili hiyo. Lakini kule ambako hawa jamaa walikopelekwa, Mungu anatangaza mwisho tangu Na kitu ambacho anachokifanya Mungu anakuwa ameshakitengenezea miundombinu na mipango yote. Yaani mchoro ameshauchora, ameshamaliza. Kama Kasere anapotaka kujenga kitu, maana yake ule mchoro wa kile kitu kizima tayari upo kichwani mwake. Ndio Mungu na yeye mpaka huko mwisho anakujua na amesha kudraft vizuri. Sasa alitengeneza mazingira ya kuweka watu wa kulinda kile ambacho alikianzisha na kukiwekeza kwa taifa lake. Alichokifanya, alimchukua Danieli. Danieli akamweka ikulu. Akamweka wapi? Akamweka ikulu. Halafu akamchukua Ezekieli.
Ezekieli akamweka kwenye kambi ya Waisraeli. Kwa wananzengo sasa kawaida wale waliopelekwa huko, akamweka kambini kwa Waisraeli. Lakini akamchukua Yeremia. Yeremia tunamsoma kule nyuma. Wakati huo sasa Yeremia naye ameshakuwa mzee. Wakati ule akasema mimi bado kijana mdogo na nini na nini. Wakati sasa ni mzee. Na kati ya watu walioachwa nyumbani, wale wazee wasiokuwa na nguvu wabaki wakipalilia mazao na mizeituni kusiwe na mapoli, na Yeremia naye akaachwa Yerusalemu. Kwa wale mabaki waliobaki baki kule, wazee ambao hawajiwezi. Kwa hiyo kwenye kona zote nyeti Mungu aliweka watu wake. Tunaelewana vizuri? Ehe. Kwa hiyo katika mfumo huo ndio Mungu anatembea nao mpaka leo. Kwa hiyo utakuta serikalini huko kuna watumishi wa Mungu wamo. Kwenye vitengo vya polisi huko kuna watumishi wa Mungu wamo. Kwenye vitengo vya afya na mawaziri huko kuna watumishi wa Mungu wamo. Tunaelewana vizuri? Ehe. Kwa hiyo mpango wa Mungu yani umepangika vizuri. Na kutokea kwenye somo hili ukiujua na kuishi, hata lifestyle yako itabadilika. Hata lifestyle yako itafanya nini? Itabadilika, kwa sababu utajua kuna jamaa ambaye ameshanipangia mambo yangu A to Z. Kwa hiyo hauna haja ya kufanya nini wala namna gani, kwa sababu yeye amekupangia na amekuelekeza cha kufanya. Cha msingi tu ni kutembea kwenye ramani. Ukienda nje ya ramani, maana yake umeshaharibu mambo yote, si ndio? Eti kasema wewe ukichora ramani alafu akaja fundi akaweka tofauti, sio kama kuharibia jengo sasa, si ndio? Sasa na wewe ukitembea kwenye msingi mambo yatakuwa burudani. Ukienda nje ya msingi, injinia anakuwa ameshamharibia ule mpango mzima. Na kuna watu ambao Mungu huwa amewapanga kabisa, afanye afanyavyo, mwisho wa siku atamnasa. Ndo kama akina Paulo kabla ya kuwa akina Paulo.
Kwenye upande wa hizo sinagogi, sio kwamba hata kabla ya kuvunjwa kwa hekalu walikuwa wanatumia hizo sinagogi kama vile kufanyia mambo yao ya maabulio, mauzo, kukutana na mikutano kwa ajili ya kufanya vikao vyao, kuleta jumuiya, vikoba. Lakini baadaye sasa lilipovunjwa wakaona ile siku ambazo tulikuwa tunatumia tunaweza tukaongezea hapo tukawa tunafanya ibada.
Wakaongeza matumizi. Sawa, wacha tutaitafuta. Naogopa tusiende hivi. Kusudi wacha tuweke kwenye mind alafu tutaitafuta vizuri. Haya, sasa tunakuja mahali penyewe sasa. Kwenye Danieli sura ya pili, kuanzia ule mstari wa 31 mpaka mstari wa 45 tunakuta habari ya sanamu. Sanamu ambayo aliiota nani? Nebukadneza. Halafu sasa Mungu alivyofundi akamwotesha ndoto, halafu akaifuta. Halafu baada ya kuifuta akamwekea shauku na hasira ya kutafuta hiyo ndoto aipate na tafasiri yake. Sasa ndio hapo kimembe ikaanza na mpaka watu kutaka kuuawa kwa sababu mtu ameota alafu amesahau. Alafu anakuambia umwambie ameota nini. Yaani yeye mwenyewe aliyeota amesahau. Alafu wewe ambaye hata ukuwepo pale kitandani polala anakuambia umwambie ameotaje, alafu na tafasiri yake. Ushaikuona hiyo? Sasa na ndio uone Mungu anapoamua jambo ana njia zake za ajabu ajabu. Jamaa alikuwa amemaanisha kweli eti.
Watu wanataka kuuawa kabisa. Ili kusudi kwa alitia ile pressure ili kusudi Danieli kile alichoweka ndani yake kijidhihirishe, alafu kimpandishe mahali. Kwa sababu baada ya tafasiri ile ndoto ilimpandisha Danieli. Kwa hiyo kuna wakati mwingine matatizo usiyachukie sana. Kuna matatizo mengine yanakuja ili kusudi ya kusogeza mahali, si ndio? Hey. Haya, sasa na imani tumeshasoma, si ndio? Tumesoma. Sasa kwa manufaa ya wale ambao hawajasoma, lakini pia kujikumbushia, hebu mtu mmoja, mama, nafikiri unaweza kusoma chapu kidogo, sura ya 2 mstari wa 31 mpaka 45. Tuone hapo kuna sanamu. Msikilize kwa makini sana.
Biblia inasema, wewe e mfalme uliona, na tazama.
Subiri kidogo. Sasa hapo nikutengenezee picha kusudi uelewe anapoanzia ni wapi. Hapo tayari zile varangati za kutafuta zimeshafanyika na amefikia mpaka Danieli, kwa sababu alikuwa ni mmoja kati ya watu sasa waliotakiwa kuuawa, kwa sababu alikuwa kwenye lile kundi la watu wenye hekima waliotakiwa kusolve tatizo, na inaonekana wameshindwa kusolve tatizo, kwa hiyo wauawe. Na wakati huo sasa Danieli akaenda kuzungumza na wenzie kwamba kuna jambo hili, wakaingia kwenye maombi, na baada ya hapo Mungu akampatia ile ndoto na tafasiri yake. Sasa hapo ambapo tunapoanza kusoma ni Danieli akieleza sasa ile ndoto ilikuwa ni ipi na maana yake ilikuwa ni nini. Haya, tuendelee mama.
Wewe e mfalme uliona, na tazama sanamu kubwa sana. Sanamu hii iliyokuwa kubwa sana na mwangaza wake mwingi sana ilisimama mbele yako, na umbo lake lilikuwa lenye kutisha. Na sanamu hii kichwa chake kilikuwa ni cha dhahabu safi, kifua chake na mikono yake ni ya fedha, tumbo lake na viuno vyake ni vya shaba, miguu yake ni ya chuma, na nyayo za miguu yake nusu chuma na nusu ya udongo. Nawe ukatazama hata jiwe likachongwa bila kazi ya mikono, nalo jiwe hilo likaipiga sanamu miguu yake iliyokuwa ya chuma na udongo, likaivunja vipande vipande. Ndipo kile chuma na ule udongo na ile shaba na ile fedha na ile dhahabu vilivunjwa vipande vipande pamoja, vikawa kama makapi ya viwanja vya kupepetea wakati wa hari. Upepo ukavipeperusha hata pasionekane mahali pake. Na ile jiwe lililopiga hiyo sanamu likawa milima mikubwa, likaijaza dunia yote. Hii ndiyo ile ndoto, nasi tutaihubiri tafsiri yake mbele ya mfalme.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa na imani umesikiliza kwa makini hiyo ndoto, na mimi najaribu kucholea hapa. Najaribu kuchorea hapa angalau upate picha fulani kwa habari ya hiyo ndoto. Na kama ulikuwa umeshaisoma itakuwa umeelewa kiuzuri. Kwa bwana, hii bwana ndo sanamu. Hii bwana ndo nini? Hii bwana ndo sanamu. Sanamu hii. Sasa kusema mbona haifanani na mtu? Kwa sababu ni sanamu. Kwa hiyo sio mchungaji, mbona umeichora vibaya? Kwa sababu ni sanamu, haiwi kiuhalisia. Namna hiyo. Sasa hii sanamu Danieli anamweleza na kumwelekeza mfalme ya kwamba aliona sanamu, na hii sanamu ilikuwa imegawanyika katika vipengele kadha wa kadha, na vipengele hivyo kulikuwa na kichwa, kulikuwa na mikono, kulikuwa na hapa katikati, lakini pia kulikuwa na miguu na kulikuwa na vidole kule chini. Sasa basi, sanamu hiyo ilikuwa na vipengele vifuatavyo.
Kipengele cha kwanza kilikuwa ni kichwa. Kichwa kilikuwa kina madini gani? Dhahabu. Lakini kulikuwa na kipengele hiki cha kifua na mikono ambacho kilikuwa kimetengenezwa kwa matirio gani? Ya nini? Ya hela. Lakini kuna kipande kilichofuatia hapa katikati, tumboni, kiunoni, kushuka mpaka hapa chini kabla ya miguu, kimetengenezwa kwa nini? Kwa shaba. Lakini kuna kipande cha miguu hapa. Hapa kitengenezwa kwa nini? Kwa chuma. Lakini kuna kipengele hapa chini kilichofuatia kiko mchanganyiko chuma na nini? Chuma na udongo. Sawa. Sasa tungekuwa na projector hapa, ungeiona vizuri, lakini tuna kiprojector kingine kidogo dogo hapa, nafikiri kitatufaa kwa sehemu. Unafahamu projector? Mama Agnes, hujui projector? Utaijua tu siku zijazo. Sasa sanamu yenyewe ni kama hii hapa. Tunaiona? Tunaiona? Mama Grace kwa unasema ndio. Wewe unaiona kweli Mama Grace? Unaiona? Eti baba niko unaiona?
Naiona.
Ehe. Mama umeiona? Ehe. Kwa hiyo sanamu kama hii hapa imekaa, imekula pozi vizuri kabisa. Imetulia. Mama Diki unaiona? Ehe, mtaalamu unaiona? Nawe kusogezee bana uione. Mama umeiona? Yeye ushaga ionaga bana. Sasa ile kamanda si unaiona? Hujaiona? Unaiona? Mikono Wamedi na Wajemi. Haya. Sasa hivi vitu vyote ambavyo tunavyoviona hapa kwenye huu mchoro, kama tulivyosema wakati tunaanza kule, lugha iliyotumika hapa ni lugha ya fumbo, na kwenye lugha ya mafumbo kila kitu kinakuwa na maana yake. Tunaelewana vizuri? Kila kitu unachokiona hapa kina maana yake. Sasa, na kama nimekuambia, Mungu anatangaza mwisho wa jambo tangu mwanzo, na mtiririko wote huu ni tawala kuanzia enzi hizo mpaka mwisho wa dunia. Na mambo yote haya ambayo yanaelezwa hapa, kuna ambayo yameshatukia na kuna mengine hayajatukia. Na wakati Danieli anaota hii ndoto, ilikuwa ni kipindi hiki hapa. Sasa wacha tuende pamoja. Kwa habari ya kichwa hiki, kichwa cha dhahabu. Kwa habari ya kichwa cha dhahabu hiki, maana yake Mungu alimaanisha ni utawala gani? Utawala gani? Utawala wa Babeli. Baadaye nitakuandikia miaka yake, na kila utawala Mungu aliweka kwa kusudi lake. Kama ambavyo wewe Mungu amekuweka kwa kusudi lako na kwa muda wako. Haleluya. Sasa utawala wa kwanza huu ulikuwa ni utawala unawakilisha utawala wa Babeli. Hiyo ni moja. Lakini utawala uliofuata ni utawala wa Umedi na Uajemi.
Umedi na nini? Umedi na Wajemi, ambao unahusisha kipande hiki cha mikono miwili hapa kifuani. Na kwa nini mikono miwili? Ni kwa sababu kuna tawala mbili ambazo zilishikamana na kuwa kitu kimoja, kama vile Tanzania, kama vile Zanzibar na Tanganyika. Tunaelewana vizuri? Na ndivyo ilivyokuwa katika utawala huu ambao uliompindua Babeli, Nebukadneza huyu ni utawala wa Umedi na Wajemi, na ndio maana umeweka kwenye mikono miwili kana kwamba ulifanya kazi kwa pamoja katika nyakati zake. Tuko pamoja mpaka hapo? Haya. Sasa utawala uliofuata hapo ni utawala wa Uyunani. Uyunani. Na utawala wa Uyunani ndio uliofuata baada ya kupindua huu utawala wa Umedi na Wajemi. Na Umedi na Wajemi huu walifanya mchezo mmoja wa ajabu, walichepusha mto alafu wakazama ndani kwa ndani kupitia kwenye huo mto mpaka wakaja kuingia ikulu kwa Nebukadneza. Wakashangaa tu jamaa wameshaingia ndani ya ikulu. Wametokea wapi? Chini ya ardhi. Wamepitaje? Kwa namna hiyo wakawa wamechukua dola. Na dola ya utawala kwa wakati huo, yani alikuwa anatawala dunia nzima. Yani anayekamata dola anakamata dunia nzima. Sema kwa wakati huo sasa watu walikuwa hawajatawanyika kama ambavyo wametawanyika leo hii. Tunaelewa vizuri? Lakini ulikuwa ni utawala wa dunia nzima. Sasa utawala huu ndio uliokamata Umedi na Wajemi hapo, lakini utawala wa shaba uliwakilisha utawala wa Uyunani. Na utawala wa Uyunani ulikuwa na kamanda moja mbabe hatari, halafu kijana mdogo ana jina kubwa linatisha, aliitwa nani? Ah, jamani, hamjui jamani. Alexander the Great. Huyu jamaa alikuwa hatari. Alexander mkuu. Alexander mkuu au Alexander the Great. The Great. Huyu alikuwa kijana mdogo ambaye aliingia kwenye masuala ya vita, yaani amekulia kwenye masuala ya vita huyu jamaa, na alikuja kufanya mambo makubwa na ameacha historia ya ajabu, na amekuja kufariki kifo, yani kifo chenye cha ajabu vile vile, yani kwa ni wa ajabu mpaka kufa kwake amekufa kiajabu ajabu. Alikufa kwa homa. Aliumwa tu kambu sana, kajua kambu. Yani kale kambu kale. Yani ubaba amepiga dunia nzima, hapo yeye anakuja kuwa tu na kambu yani, kambu yani. Ndio uone Mungu bwana na maajabu yake. Na amekufa akiwa na miaka 32 tu. 32 tu. 32 tu. Kwa hiyo kwa Mungu mwenye miaka 32 akawa ameshafanya haya mambo yote makubwa mazito. Kwa leo hii Yusufu wewe 32 hujafika. Lakini sasa usijione kwamba wewe mtoto, sawa? Usijione mtoto. Kuna wenzako miaka 32 wameshaandika historia. Kiasi kwamba hata mimi tayari ameshaniacha, nimeshaingia kwenye uzee sasa. Tayari mtu ameshaandika jina kubwa duniani. Mpaka leo tunamsimulia. Lakini leo hiyo ukiuliza Yusufu, Yusufu yupi unamaanisha? Sawa. Sasa huo ulikuwa ni utawala wa Kiyunani ambao uliongozwa na kijana mdogo mbabe Alexander the Great. Lakini utawala uliofuata ulikuwa ni utawala wa chuma. Na utawala wa chuma Unaona kuna miguu miwili hapa. Na kwa nini miguu miwili? Kwanza, huu utawala wa chuma ulikuwa ni utawala wa dola ya Kirumi. Utawala wa dola ya nini? Dola ya Kirumi. Na huu utawala ulikuwa ni utawala wa kibabe na ulifanya maasi na makubwa sana ya kusigina na kukanyaga kanyaga vibaya. Roman Empire. Na mpaka Yesu anakuja kuzaliwa, amezaliwa chini ya dola hii ya Kirumi. Na kwa nini miguu miwili? Dola ya Kirumi hii ilikuja kugawanyika, kukawa na Rumi mashariki na Rumi ya magharibi. Rumi ya mashariki na Rumi ya magharibi. Na ndio maana unaona miguu miwili hii. Tuko pamoja mpaka hapo? Michael, tuko pamoja? Mambo yanaenda vizuri? Safi. Sasa dola inayofuata ni dola ambayo imechanganyikana chuma na nini? Chuma na udongo. Chuma na udongo. Chuma na udongo. Kwa nini chuma na udongo? Chuma na udongo ni kwa sababu hii chuma na udongo iko huku chini kwenye miguu. Sawa? Chuma na udongo iko huku chini kwenye makanyagio huku. Na dola ya Kirumi mpaka leo bado inatawala. Tunaona vizuri? Dola ya Kirumi mpaka leo bado inatawala. Na kama ilivyokuja kugawanyika kwenye makundi mawili, mashariki na magharibi, baadaye kuna namna fulani ambayo ilikuja kutengenezwa na ikajikata vipande vipande vingine tena, kukawa na vitu vidogo vidogo 10, kukawa na falme 10 ndani ya dola ya Rumi. Unanielewa vizuri? Kukawa na dola 10 ndani ya dola ya Rumi, ambazo hizo sasa tutatembea nazo mpaka kuingia nazo kule kwenye Ufunuo. Tumeelewana vizuri? Ehe. Na katika hizi jamaa 10 hizi, hizi jamaa 10 hizi ni mataifa ambayo leo hii yameungana na kutengeneza kitu kinaitwa nini? Umoja wa Mataifa. Kwa Kiingereza ni hiyo hiyo. Hiyo hiyo. Hiyo hiyo. Ambayo tayari ni dola inazidi kujitengeneza vizuri. Ndiko sarafu moja iliyoshaanza kutumika? Bado?
Bado hawajapata bendera.
Hajapata bendera bado? Sarafu tayari? Hivyo hivyo mdogo mdogo zinakuja. Hivyo hivyo. Kwa sarafu tayari, bendera inasogea na mambo mengine yanaenda kutimia. Na hayo hayapingiki.
Amina.
Funga omba garagara, funga 100 kavu, haubadilishi kitu.
Amina.
Kwa sababu ukibadilisha kitu Mungu ataonekana muongo. Sasa na kuna vitu ukivijua kwenye sura ya unabii hautasumbukia kuviombea.
Amina.
Kwa sababu ukiviombea hiyo maana yake unapingana na Mungu sasa. Sasa
Sisi uwezo wa kubadilisha
huwezi kubadilisha. Huwezi kubadilisha. Sasa kwa mfano wewe useme kwamba leo bwana, umesikia kuna habari ya mpinga Kristo. Huko kwa moto, hapana. Hebu kanisa tuingie tufunge kwa bwana mpinga Kristo asiwepo. Hiyo ipo, yani ipo. Kwa hiyo ukijua vizuri habari za ufunuo, kuna vitu vingine hutajisumbukia kuviombea. Kwa sababu uombe kwanza, ukiomba maana yake unakuwa unapingana na Mungu sasa. Sawa, umeelewa? Hey. Sasa vitu kama hivyo unatakiwa uvijue. Kazi umeshaanza kuvijua sasa, eh? Kwa mpaka sasa tunatembea humu.
Kwenye miguu humu humu. Wakati haya mambo yanaandikwa ilikuwa ni hapa. Wakati huo wa Danieli kwenye utawala wa Babeli kwa Nebukadneza hapa. Baada ya hapo maisha yakaendelea yakasogea hapa. Maisha yakasogea yakafika hapa. Maisha yakasogea yakafika hapa. Sasa hivi maisha tumo humu. Humu kwenye miguu. Kwenye miguu. Humu. Kinachofuatia tu hapa ni lile jiwe kubwa linakuja kudondokea hapa na kusambaratisha kila kitu, halafu ndio lilijiumba na Sasa ndio hayo sasa, huku jiwe linapokuja kudondokea na mambo yanavyoenda kuwa kwenye Ufunuo. Sasa nakosaje somo kama la Ufunuo? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mpaka leo tunatembelea humu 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 humu, na sema pengine wakati mwingine kuna lile jengo la Umoja wa Taifa, lile jengo la Umoja wa Mataifa lile, ukiliangalia copyright kabisa na ule mnara wa Babeli ulipokomeaga, na wenyewe ndio wamelijenga vile vile. Kwa hiyo wenyewe wanakuja kuendelezea hapa ili kusudi yatimie haya. Sasa utaishi humu humu, utake usitake yatatimia. Lakini ukipata maarifa utajua, aha, kumbe mambo yote tunayosoma kwa Biblia kumbe ni kweli eh? Sasa hapa Danieli haya yote hakuwagepo. Ina maana kama angefanikiwa kuishi leo pengine tungemuita hapa akaja akatueleza. Lakini hatuwezi tukampata, na ndio maana Mungu ametuachia hii. Tuisome na tumuone Danieli na mambo yote ambayo yameahidiwa kutendeka. Kama hili liliahidiwa toka kwenye Yeremia kule likatokea. Hili Danieli akaonyeshwa ikatokea. Hili akaonyeshwa ikatokea. Hili likatokea. Hili likatokea. Na sisi tuko hapa. Changamka, changamka, changamka. Tuko mwishoni. Tuko mwishoni wapendwa. Oho. Yaani kuchanganya mbariga. Kama ulikuwa na wokovu wa kupepea sasa hapa ndio yaani ulikuwa kupepea sasa amka, amka mazima. Kwa sababu muda wote hapo jiwe linadondoka. Likisha dondoka kudondokea ndio imeisha hivyo.
Sasa nikidondoka hizo watoto wetu wadogo
Aise.
Sidondoke kujafa jamani.
Wewe hata kama ufe usife, bado likidondoka linakuhusu, aidha umekufa au haujafa. Likidondoka linakuhusu tu, kwa sababu hata kama umekufa huko kuna ufufuo kwa ajili ya hukumu.
Ndio ndio nimetenda mema sasa.
Aise, mambo mazuri eh? Sawa, sasa wacha nifute hapa nikuandikie tarehe na kazi za hizi jamii zote ambazo Mungu aliziweka kwa makusudi yake. Nifute. Mama Diki, umeshamaliza kuandika? Umeshamaliza kuandika? Sasa wapendwa, haya mambo tunayohubiriana na kuelezana ni halisi sana kuliko tunavyodhania. Yaani ni halisi kweli kweli. Ni halisi kweli kweli. Kwa hiyo ukinielewa vizuri kwenye somo hili, tunapokuja kuingia kwenye kitabu cha Ufunuo, tunatereza tu. Tunatereza tu. Tunatereza. Kwa hiyo utakuwa nakwambia Ufunuo mgumu, unabii mgumu, utakuwa unawashangaa tu kwa sababu yote umeshapita vizuri. Sasa wacha tuangalie kwenye miaka yake. Mnamo mwaka 605 mpaka mwaka 539, huu ulikuwa ni utawala wa Babeli. Ulikuwa ni utawala wa Babeli. Na huu utawala wa Babeli ulikuwa na kazi yake. Na kazi ambayo Mungu aliweka kuifanya utawala wa Babeli ni kuwatia adabu wanawe wa Yuda, ni kuwatia adabu jamii ya Yuda. Andika hivyo hivyo, kuwatia adabu jamii ya Yuda. Na ndio maana anasema Nebukadneza mtumishi wake, kwa sababu amefanya kazi yake vizuri, kwa kuwatia adabu hawa jamaa ambao wamesumbua sumbua. Na utawala wa Babeli ulikaa kuanzia mwaka 605 mpaka 539 kabla ya Kristo. Haya, baada ya hapo ndio tunaingia kwenye utawala wa Umedi na Wajemi. Umedi na Wajemi unachukua kijiti hapo kuanzia mwaka 539 mpaka 331 kabla ya Kristo. Hapa unapata Umedi na Wajemi. Utawala wa Umedi na Wajemi unaukuta hapo. Na kazi ya utawala huu ulikuwa na kazi mbili. Kazi ya kwanza ni kurejesha taifa la Mungu nyumbani kwao. Kurejesha taifa la Mungu nyumbani kwao. Hiyo ni kazi ya kwanza. Kurejesha nyumbani, kurejesha taifa la Mungu nyumbani kwao. Hiyo ilikuwa ni kazi ya kwanza. Lakini kazi ya pili ilikuwa ni kujenga hekalu ambalo lililobomolewa wakati wanachukuliwa ile awamu ya tatu na kupelekwa uhamishoni. Hiyo ni kazi ya pili. Kazi ya pili, kazi ya kwanza inasema ilikuwa ni kurejesha taifa la Mungu nyumbani kwao.
Kazi ya kwanza inasema
Maana yake sasa wanarejea nchini kwao. Hiyo ni kazi ya kwanza, kurejesha taifa la Mungu nyumbani kwao. Lakini kazi ya pili ilikuwa ni kujenga nyumba ya Mungu au hekalu ambayo ilibomolewa wakati ule wanachukuliwa. Na kumbuka sasa, hawa katika zile kabila 12 zilizotengana, kabila 10 zikachukuliwa kwanza na jamii gani? Ufalme gani? Utawala gani? Wa Ashuru, sawa. Halafu baada ya hapo ile Ashuru ikaja ikapinduliwa na Babeli. Tunaelewana vizuri? Manake zile kabila 10 zilizotangulia zikarudi mikononi mwa Babeli. Kwa hiyo Babeli wakati inakuja kuwachukua hawa kabila mbili, walienda kuungana na ndugu zao wale kabila 10 waliotangulia mwanzo. Kwa hiyo hata wakati wanarudi sasa, walirudi kama kabila 12, sio mbili tena. Unapata hiyo concept? Nikisema concept na kuchanganya tena. Shuka na mageni. Sawa. Kwa hiyo imeeleweka, si ndio? Tunaenda utawala wa tatu. Utawala wa tatu ambao ulikuwa ni wa Uyunani. Uyunani ulitembea kuanzia hiyo 331 walipoishia Umedi na Wajemi mpaka mwaka 168. Hawa walikuwa ni Uyunani.
Chini ya kamanda Alexander the Great. Alipopiga dunia ikafika mahali hakuna tena kupigana nao, akalia kwa hasira. Hakuna kumpiga kabisa, kwa muda kupiga. Ayayayaya. Kijana mdogo nyanda ntogete yani. Alexander huyu. Na Alexander jukumu lake kubwa lilikuwa ni kuiunganisha dunia katika lugha moja. Kuiunganisha dunia katika lugha moja. Kwa nyakati hizo.
Mwalimu, naye hakupata shida huyo.
Niambie. Nani?
Huyu hapo kama kuna movie fulani niliona, kuna jamaa alikuwa anamsumbua sana.
Au unamaanisha Alexander yupi? Alexander Van Damme au?
Hapana. Alikuwa jamaa mmoja alikuwa Mwingereza muda mrefu. Alikuwa jamaa yule nafikiri kutoka India tu. Mtawala mmoja alikuwa India. Walisumbuana sana. Sasa sijajua Alexander huyo. Naye alikuwa mdogo mdogo hivyo.
Yawezekana labda kuna namna watengeneza filamu walitengeneza nani yake au namna gani. Lakini katika vita vyake sio kwamba labda alikuwa ameshinda bwelele bwelele, isipokuwa alikuwa anapambana kweli. Na ukifuatilia historia yake ukachimba kwa ndani, siku moja kuna makamanda wake wanne tutawasoma huko mbele, akina Ptolemy tutawakuta huko, akina Seleucus tutawakuta huko. Baada ya yale maisha, kwa sababu wao walikuwa ni watu wa vita vita vita, bandika bandua. Alikuwa na makamanda wanne ambao alikuwa anawaaminia kwenye vita. Sasa ikafika mahali wakaona kana kwamba mbona huyu jamaa anatupeleka sana, anatutumikisha sana. Sasa wakafanya kama kuriot. Nikisema kuriot unanielewa?
Tuelewi.
Kufanya nini? Nisaidie.
Lazima hatuelewi.
Aya, mimi nafikiri nitafasiria. Yaani ni kama wakaandamana hivi kwamba bwana, mbona kama umetupelekesha sana. Sasa walimfuata kistaarabu, lakini na baada ya kumfuata alichokifanya, aliwavulia nguo alikuwa amevaa, akawategea mgongo. Mgongo mzima ulikuwa na majeraha ya mapanga, kwa sababu wakati huo hapakuwa na silaha ya bunduki. Kulikuwa na majeraha ya mapanga mgongo mzima. Akamwambia, kama kuna ambaye ana majeraha kama ya kwangu haya anionyeshe, alafu sasa yeye nimpatie nafasi kubwa ambayo mimi niliyoikamata, yeye ndiye ashikilie. Akasema, mkuu, basi atosha mkuu, yatosha, yatosha mkuu, yatosha mkuu. Kwa hiyo japo alishinda, lakini alikuwa anapambana na anapigana kweli, na alikuwa anapigwa pia, lakini alikuwa hakati tamaa mpaka ile azma yake ya kutawala dunia nzima chini ya umri huo aliyokuwa nao ikatimia. Haya, sasa kazi yake huyu utawala huu wa Uyunani chini ya Alexander ulikuwa ni kutengeneza namna ya mawasiliano katika lugha, na wakati huo mpaka dola iliyofuatia ya Rumi iliyokuja kuingia madarakani, lugha iliyokuwa imetawala sana ni lugha ya Kiyunani. Na ndio maana hata kwenye Biblia lugha ambayo imetumika kule mwanzo kuiandika Biblia ni lugha ya Kiyunani. Naelewa vizuri? Kwa hiyo huyu jamaa alibezi kwenye masuala ya communication. Hebu sema communication. Communication namna hiyo. Kwa hiyo huyu na yeye alikuwa na jukumu lake kubwa katika mengi yote aliyofanya, lakini hasa swala la lugha. Ni kama vile Kiingereza leo hii. Ukitaka kwenda nje ya Tanzania, lugha ambayo itakayokuwa nyepesi wewe katika mawasiliano ni ya Kiingereza. Tunaelewa vizuri? Na ndivyo hivyo ilikuwa kwa wakati huo, lugha ya Kiyunani ndio ilitumika zaidi katika mawasiliano. Tunaenda dola iliyofuatia ambayo ni dola ya Rumi. Dola ya Rumi imeingia hapo kuanzia hiyo mwaka 168 mpaka mwaka 47.
kabla ya Kristo, dola ya Rumi inaingia hapo. Na baada ya hapo sasa dola ya Rumi kama dola ya kutawala dunia ikawa imemeguka kuanzia kwenye Rumi moja kwenda kwenye Rumi mbili na hatimaye zikazaliwa Rumi 10. Japo zile Rumi 10 zikawa katika sura tofauti ambazo zilianzia hapo mwaka 47 kwenda mpaka Yesu kuzaliwa mwaka 0, alafu kaza mwaka 1 na kuendelea, zikiwa katika namna tofauti ya utawala uliokuwepo mwanzo. Utawala wa mwanzo ulikuwa kushika dola unatawala dunia nzima, lakini wakati huu Rumi ilitawala kwa muda na baadaye ikaja namna kama kidemokrasia fulani hivi cha kizushi, ambacho sasa zikameguka zikawa mbili na baadaye zikameguka zikawa ni dola ambazo zina farume, yani mfalume wa mahali fulani, mfalme wa mahali fulani, mfalme wa mahali fulani hivyo, lakini kiuhalisia ndani yake ni dola ile ile ya Rumi. Unanielewa vizuri? Si mpaka leo jamani ipo inatawala dunia. Si mtamfahamu, si mfahamu mfalme wa Rumi jamani? Yule. Sasa anapita nafanya na ziara kwenye nchi zake. Sasa anakuja kana Tanzania hapa, hajawahi kufika jamani. Hajawahi kufika Tanzania? Sasa mfalme anatembelea makoloni. Anatembelea makoloni. Haya. Kwa hiyo mpaka sasa ipo katika sura fulani hivi. Na ndio maana kama unataka kujua kwamba Rumi leo inatawala, wewe chokoza hiyo dola. Usiende mbali, hapo tu Tanzania hapa hapa. Muulize yule mheshimiwa wa Ubungo pale. Ile sakata aliamshaga mwaka fulani hivi. Na mwakilishi wa kule hivi. Mnajua mambo jamani? Sasa kama myajui, tutakuwa nimewapeleka mbali zaidi. Lakini dola ya Rumi bado inatawala katika sura nyingine. Haleluya. Kwa hiyo kuna udongo na kuna chuma, lakini ndani yake manake huo udongo na chuma manake imemeguka, haiko strong enough kama ilivyokuwa dola, kama dola ikitawala dunia nzima kwa wakati ule, na ule uchuma wake wa kukanyaga na kuponda ponda wale wengine akina Martin Luther, si mnakumbuka jamani? Wakina Martin Luther walikanyagwa wakasiginwa hivi. Najua mambo lakini au naongea tu na kamera. Sasa kama unajua kwa habari za kina Martin Luther walivyokanyaga na kusiginwa, ndio ilikuwa chuma yenyewe ikiwakanyaga na kuwasigina. Sasa na leo ukicheza bado uchuma umo, japo na udongo umo, lakini unakusigina. Sawa. Na dola ya Rumi kazi kubwa iliyofanya ni kujenga miundombinu, kujenga infrastructure. Hebu sema infrastructure. Infrastructure. Ukiona mtu anatoka sana unaweka tu hapo, usimtendee mwenzio. Infrastructure ni nini? Ni miundombinu. Kwa hiyo kama utakosa yote leo hapo ukienda nyumbani, kusema mmefanya nini kanisani? Tumefundisha infrastructure. Infrastructure. Maana yake ni nini? Ni miundombinu. Miundombinu kanisani tena. Imetoka wapi? Kwa Warumi. Tumefundisha kwa Mrumi. Alihusika kutengeneza miundombinu kwa ajili ya kurahisisha sasa lifestyle ambayo inakuwepo kwa wakati huo sasa, watu kufanya movement, mitume kuweza kutoka mahali pamoja kwenda mahali pengine kwa kutumia majahazi, kwa kutumia miundombinu kama reli na vitu vingine kama hivyo, ili kusudi mambo yaende vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana nchi yoyote ambayo ikikorofishana na wale jamaa, Maisha yao yanakuwa tabu bin shida. Naelewa? Nakumbuka habari ya Mugabe. Kilichotokea kwa Mugabe. Jamani, mnajua hizo habari lakini au nyinyi mmeishi dunia gani? Muulize Mugabe kilichomtokea hapo baada ya kukoromeana na wale jamaa. Ndio ujue bana, mambo bana. Yaani ukisoma kwenye Biblia afu kaelewa, una relax. Yaani una relax. Relax. Haya, sasa tumemaliza kwa kipengele hicho, tumeona miaka yake na vitu vingine kama hivyo, lakini hivyo vidole 10 vile vya chini, zile miguu zile ni dola ya Umoja wa Mataifa ambayo mpaka sasa inaendesha dunia mpaka leo hii 2024 ndio inaendesha nini? Dunia.
Na katika hizo mchungaji, Kiingereza ameshaanza kujitoa.
Ameshaanza kujitoa?
Kiingereza abaki Ujerumani, zibaki zile zibaki zile.
Zile zenyewe zile. Mambo yanaenda kutimia vizuri kabisa. Kwa hiyo jamani, tunaelekea kuzuri. Tujiandae tu. Kipenga kipulizwa uwe salama. Kikukuta upo haya. Kikukuta umeshatangulia kwenye ploti yako haya. Na utakuja kuamkia huko huko. Ni kama wakati ule wa nyuma, siku hizi naona kama sherehe za mwaka mpya kama watoto hawazifaidi sana. Wakati ule si wakati mwaka mpya usiku ule tulikuwa tunapiga madebe. Sasa aidha mwaka mpya ukute umelala au uko macho. Sherehe ile ya mshamsha, kama umelala utaamka tu. Kwa sababu madebe yanayopigwa mtaani, na kama nyumba yako ni ya imekaa mkao ni uwe nisiuwe, yaani usilale ndani. Maana yake inaweza kapigwa moto muda wowote. Kama na kibanda kimekakaa kiasarasara, watu tunataka vitu vipya. Tulikuwa tunafanya fujo kama zote. Mungu atusamee. Kwa hiyo na wewe katika kujiandaa ujiandae vizuri. Kipenga kitakachopulizwa, uwe umekufa, uwe upo, uwe mahali salama. Sawa? Haya.
Lakini mchungaji, kuna watumishi wengine, kuna mtumishi tuseme kama watumishi, mtumishi alisema alishawahi kufika mpaka huko kwa huyo papa kwenye hiyo Rumi, akakanyaga kanyaga, yani hakuwa kumfanya kitu chochote.
Sawa.
Na wakati anarudi wale waumini wake walishangilia kweli alivyowaambia hivyo. Kwa hiyo akaambia hamna sita sita itakayoendelea wala chochote.
Yaani alikanyagaje?
Yaani alifika kule Rumi, yani kwa papa.
Alienda kwenye ulimwengu wa roho
Alienda Vatican kabisa pale Italia. Yaani kwa miguu physical au rohoni.
Yaani kwa miguu live.
Alafu
Alafu akafika akapita akakanyaga akamwambia hakuna chochote, na mpaka hiyo sita sita haikupita.
pengine siwezi nikabisha moja kwa moja, lakini naweza nikabisha tu kwa akili ya kawaida. Kwa mfano, kwa sababu pale Vatican, sawa, pale Vatican ulinzi wake kwanza, yani ni cha ulinzi wa Marekani ni cha mtoto. Unaelewa? Sasa imagine tu ikulu tu ya Tanzania hapa hapa kwa Mama Samia.
huwezi kufanya.
Huwezi ukaingia, hata tu kufanya, kuweza kuingia tu ni issue. Sasa Vatican wewe unaingiaje kwanza?
Watu wangu wanaangamizwa kukosa maarifa.
Unaingiaje Vatican yani?
Kufika, jambo la kufika anaweza kufika, lakini anaenda kwa ustaarabu.
Yaani alienda kama vile kuhiji,
Yaani unakwenda kwa ustaarabu, sio unakanyaga kanyaga ovyo ovyo.
Sasa alichokuja kusema yeye anatoa ushuhuda kabisa, na watu wanashangilia, magari yameongozana, baba amerudi, ametoka huko.
Hiyo ni msemo tu, kukanyaga. Inawezekana mtu kwenda anaweza akaenda, lakini sio kufika pale ufanye dharau.
alienda kutembea, hawezi. Inakuwa shida basi.
Kwanza unaweza ukaenda kwa sababu unakwenda kwa sababu maalum, mambo ya kiroho, hakuna shida.
Alafu uende hapo, yaani wakatengeneza mazingira ya kupiga hela bwana. Alienda kuhiji, yule alienda kuhiji, akaja kuongeza na maisha.
Lakini ufike tu uende ukanyaga, kwanza unaingia kwa utaratibu, kwa utaratibu, sio unaingia. Kama unaingia kwa, alikuwa na kibali cha kuingia, anaingia tena vizuri tu, Na akaongea, ni mgeni anaruhusiwa kuingia.
Na akaongea naye, wakala naye akaondoka.
Baada ya kutoka kanisa.
Kwa hiyo na mimi niliangamizwa kipindi hicho.
Hata ukija, hata na mimi ukija kwangu, kuja kwa ustaarabu, ukija kwa ustaarabu mimi nitakupokea. Lakini ukija tena kwa dharau, hauwezi kuingia kwa mtu yoyote yule.
Huwezi.
Lazima uende kwa ustaarabu.
Watu wakasema kwa sababu mimi watu wa 10 lakini hakujui uende ukafanye kitu.
Kweli tunaongezeka tu tukienda sehemu
Ah.
Sasa baba, si baba kaja, yani kaja amevaa kama balozi bado.
Yeye alienda kuhiji kama tunakwenda Israeli. Kama tunakwenda tu Israeli, siku hizi ukienda wanaweka dola zako kadhaa ziko ndege zinaenda na kuenda kuhiji unarudi. Alienda kuhiji Vatican akarudi.
Akarudi.
Sasa akatumia somo kwamba hapo mkiogopa mimi nishamaliza kazi.
Haya, Bwana Yesu asifiwe. Okay, sasa